Napiga goti, e Mungu Bwana nifanyie wepesi. Namwona baba mmoja tu juu, najiona mimi. Namwona mama mmoja tu chini, najiona mimi. Naziona chuki za upendo, najiona mimi. Mabegani msalaba wa ndoto, mtoto wa mageto, ziwe kweli zisishe kisongo, Segerea keko.
Star muziki Joh Makini baada ya kupokea maoni tofauti kuhusiana na video yake ya ngoma ya I See Me amesema kuwa hiyo inatokana na picha tofauti ambayo mashabiki walikuwa nao kuhusiana na ngoma yenyewe.
Juu ya kweli ndio nitie viko, najiona mimi na kuanzia mabadiliko. Fikra potofu badili hizo, ndoto siku zikalia, skani mkilialia, ndoto ni kuamka, mbio kuzikimbilia.
Joh Makini amesema kuwa ni ngumu sana wakati mwingine kuiweka video katika mfumo ambao unalizisha kila mtu, huku akikazia kuwa ni video ambayo imegharamiwa kama nyingine zote zile.
Mziki una hela mwanzo unapoingia, hela nyingi ziko mwishoni utozisikia.
Kwa sasa rapa huyu amerejea kwa kishindo na video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la XO featuring G Nako, kazi ambayo tayari imeanza kueleweka mitaani.
Hapo kati kuna kisu suna jampia, wale papa wabakaji pia watatumia, ulikuwampa kapolo tapakwa lukalia, na usiambie mtu labda Yesu wa Maria.
Yaani sisi tulitaka kutoa video ya aina ile, na kinachowakosti watu wengi ni kwa sababu kila mtu amekuwa akitengeneza picha yake kichwani ya video ya wimbo. Sasa inakuwa ni tofauti kutengeneza video katika picha ya kila mtu, umeona, kwa sababu kuna watu wengi wametoa maoni yao, wamekubali video na wamependa, na sisi tunapenda ile concept ya design ile kwa sababu ya mazingira.
Baba nikiwa club na kunywa loko beer, naomba mziki unaopigwa wenye loko pia, nyeusi kwenye t-shirt ndio loko gia, makini tuna bado maflow ni yeah.
Unajua watu wengi walitarajia kuona, yani najua kitu ambacho watu walitaka kukiona, kwa hiyo tumeamua kwenda tofauti, kwa sababu wakati mwingine kwenye muziki inabidi ufanye kitu tofauti na usiogope challenge au kufanya kitu tofauti, and that's the way it is now.
Internationally we overtaking money. So I myself I see nobody,
It's not a low budget. Video imeshutiwa Nairobi na imelipwa hela ambayo siwezi kuambia tu sababu hatupendagi hizo vitu, lakini labda ukimpigia director Enos Oliki atakwambia.
Msanii wa muziki Nyota Ndogo ambaye amekuwa ni moja kati ya wananchi ambao nyumba zao zimetakiwa kubomolewa huko Voi kupisha ujenzi wa reli, amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa yupo katika mchakato wa kukamilisha nyumba yake mpya ambayo atahamia mwakani mwezi Machi. Msanii huyo ameweka wazi kuwa amepata nguvu ya kusimamisha mjengo mwingine kutokana na malipo ya fidia ambayo ameyapata baada ya nyumba yake hii ya Voi kutakiwa kubomolewa. Msanii huyo akiwa anawakilisha hisia za wengi amesema kuwa kutakiwa kuhama katika nyumba hii ni kitu ambacho kilimuuma sana na kumliza, hasa akikumbuka jitihada zake za kuijenga mpaka kukamilisha na hatimaye kuanza maisha ndani yake. Pole sana, lakini Mungu yupo nayo. Nyota Ndogo, simamisha mjengo. Wish you all the best baby.
So biti ya Pancho, so biti ya Marco, ni biti ya Mr. T wa mie na wenzako. Hey, slow down, ni wape vitu vitamu. Nataka ni wachane mpaka muwe na nizamu. Bongo zima hip hop nafanya mimi, wengine wabebeshaji sijui wana rap nini.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Nay wa Mitego, ambaye pia amekuwa ni machachari katika kutimiza amri ya kuujaza ulimwengu, ameweka wazi kuwa kati ya mambo makubwa anayohofia katika maisha yake mojawapo ni issue nzima ya kuoa. Nay amesema kuwa kwa upande wake binafsi akifikiria anakosa sababu hasa ya hofu hii, ila kuoa ni kitu ambacho kinamtoa jasho pale anapofikiria wazo hilo.
Kiukweli kabisa mimi ni muoga tena wa kuoa, sijui kwa nini. Oa nitaoa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo naviogopa. Naogopa yani, sijui naogopa kukurupuka, sijui naogopa nini. Mimi hivyo vitu viwili naviogopa sana, sijui kwa nini. Sio muoga wa maisha, sio muoga wa nini wala nini, naogopa kufa, naogopa kuoa.
Nimefunzwa mwenzenu kuishi na watu, sitomtenga mweza eti kisa kitu. Yeah, Dalila Red hapa, unaangalia E-Newz East Africa, Ala 5.
Yeah, burudani sehemu ya maisha kila siku. Smitoma ni Kinyalifa nawakilisha EATV baby. Katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo kuna brother hapa ni Frederick Marwa. Hala kwa wote wanao check E-Newz. Thank you Frederick. Kuna washikaji hapo wana show love na E-Newz. Hamna no wanasema my name is Ali Manyanya, niko na rafiki zangu Eliud Kagabo na Jamaica all the way from Kigoma. Tunaangalia E-Newz na Nyalifa. Hala 5, thank you. Wasalimia sana huko Kigoma. Kuna baby drama ametokelezea. You look good baby. Naitwa Ganir Charles, nipo Masasi. Nataka heri ya Christmas na mwaka mpya Azizi Gaddafi na Faraji. Hala 5. Thank you my baby. Keep on watching your station. That's EATV baby. Wakilisha. It's me Dominic Nyalifa Chezeir Z.
Tanzania. My name is Jerry Amon Kiundo from Dar es Salaam, Tanzania. You're watching East African Television. Together tunawakilisha.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.